Hello, leo nakuletea historia ya Chris Brown. Alianza chini, akakataa kubaki chini, leo ni superstar wa dunia. Wengi wanamjua Chris Brown kwa sauti yake ya kipekee, uwezo wa kucheza kwa kiwango cha juu sana na jina kubwa katika muziki wa kimataifa. Lakini wachache wanajua kuwa safari ya mafanikio ya Chris haikuandikwa kwa bahati, iliandikwa kwa mapambano, maumivu, kujikubali tena na tena, na msimamo wa kushikilia ndoto yake hata alipokuwa anazama kwenye giza totoro. Chris Brown alizaliwa mwaka 1989 katika kijiji kidogo cha Tappahannock, Virginia, mji mdogo ambao hata ramani ya Marekani hauitambui sana. Alipokuwa mtoto, aliwavutia watu kwa uchezaji wake uliokuwa wa ajabu sana, huku akijifundisha kuimba kwa kumsikiliza Michael Jackson. Mama yake aliyekuwa na imani kubwa naye alimwambia, kama kweli unaamini unachofanya, huna haja ya kuogopa dunia nzima, dunia itakuja kukusikiliza. Hiyo ilikuwa mbegu ya kwanza ya ndoto ya Chris Brown. Kwa miaka mingi, Chris Brown alijitahidi kujifunza kila kitu kinachohusiana na muziki, si tu kuimba, bali pia kuandika nyimbo, kutengeneza muziki na kujitambua kama msanii mwenye uwezo mkubwa. Alifahamu kwamba kipaji peke yake hakitoshi kufanikisha ndoto. Alilazimika kuwa na uvumilivu mkubwa dhidi ya maumivu ya moyo, kejeli za watu, kupuuzwa na hata kutengwa katika mazingira mbalimbali. Hii ndiyo kweli iliyomjenga na kumfanya awe msanii aliyejizatiti na mwenye nguvu za kuendelea. Alipopewa nafasi ya kwanza ya kurekodi akiwa na miaka 13, alijua hii ni fursa ya maisha, akaitumia vilivyo. Albamu yake ya kwanza ilipotoka, hakuhitaji muda mrefu kuupindua muziki wa vijana wa Marekani. Brown alikuwa moto wa kuotea mbali, kijana wa miaka 16 aliyekuwa tayari kwenye majukwaa makubwa ya dunia. Lakini mafanikio huwa hayaji peke yake, yanaambatana na mzigo wake. Skendo zikaanza, vyombo vya habari vikaanza kumvamia, makosa yake binafsi yakageuka kuwa kichwa cha habari kila kona. Alianza kupoteza heshima, mikataba na nafasi kwenye matamasha. Watu wakaanza kumchora kama mtu aliyepotea. Chris Brown aliyekuwa taa ang'avu alianza kufifia, si kwa sababu ya kukosa kipaji, bali kwa sababu ya maisha yenyewe. Ila Chris Brown hakufa moyo. Alirudi studio, alikaa kimya, akapiga kazi kila siku kwa bidii, si tu kutengeneza muziki, bali kujitengeneza upya yeye mwenyewe. Kwa miaka mingi Chris Brown alikuwa kama kivuli cha jina lake mwenyewe. Alitulia kimya, akapotea kwenye macho ya wengi, lakini polepole, kwa kazi ya bidii na maamuzi ya kujijenga kiakili na moyo, alirudi tena kwa nguvu mpya. Alivunja rekodi kwenye chati, akatoa albamu zilizotamba na akaanzisha biashara zake mwenyewe. Leo hii Chris Brown si msanii wa kawaida tena, amekuwa mmoja wa watu wakubwa kwenye muziki ambaye jina lake likitajwa watu wanamjua ni mtu aliyebadilisha game. Historia hii fupi ya Chris Brown inafundisha nini? Si lazima uanze mahali pazuri, bali lazima ubaki na msimamo wa kuitumikia ndoto yako hata dunia ikikukataa. Chris Brown anatufundisha kuwa kipaji kinahitaji nidhamu, maono yanahitaji uvumilivu na ndoto zinahitaji mfumo. Unapoteleza si mwisho wako, ni mwanzo mpya wa kujifunza. Mafanikio si njia ya moja kwa moja, ni mzunguko wa kuanguka, kusimama na kusonga mbele. Kanyaga twende. Unaweza kukomenti kwenye eneo la chini hapo ukaandika mawazo yako ulichojifunza kwa Chris Brown aka Breezy. Ulikuwa nami Daktari wa Zamu Kevin JN wa akilify Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.